Karibu mtazamaji wa Nyuki Media. H Baba ni msanii wa muda mrefu sana na amekuwa kwenye game ya Bongo Fleva kwa muda mrefu sana, na kuna time alipata nafasi ya kuwa moja kati ya A-list artist hapa Bongo. Sasa hivi amekuwa ni mtu wa karibu sana na Harmonize na watu wote pale Konde Gang, na sasa hivi H Baba ni moja kati ya watu ambao wana trend sana kwa sababu amewekwa kwenye moja kati ya rekodi ambazo sasa hivi zinafanya vizuri sana za Harmonize. Of course Harmonize ana track sasa hivi inafanya vizuri sana, amefanya kazi pamoja na mkongwe wa muziki wa dance kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, AwiloLongomba, na H Baba amewekwa humu ndani pia kwenye hiyo track, so ni artist ambaye anafanya vizuri sana kwa sasa. Sasa mtangazaji mkongwe wa muda mrefu sana wa redio pamoja na TV Taji Liundi, mmoja kati ya watangazaji ambao wametengeneza Bongo Fleva na kuifanya iwe hivi ambavyo iko leo. Leo amepata nafasi ya kutoa ya moyoni kupitia Instagram account yake, na issue hasa ikiwa namna ambavyo H Baba amekuwa akimzungumzia Diamond Platnumz. Sasa hivi H Baba amekuwa akifanya interview nyingi sana na online TV, na amekuwa vile vile kama ambavyo amekuwa miaka yote, amekuwa akizungumza vitu negative sana kwa WCB pamoja na Diamond Platnumz.
Mambo vipi? Poleni na hali ya mvua leo imekubali, si mchezo.
Sasa Taji Liundi ametoa ya moyoni.
Ningependa kuzungumza na vijana wangu, jamii ya wana Bongo Fleva Tanzania nzima. Juzi au ilikuwa ni jana usiku, nimepitia Instagram nikakuta Carry My Story interview ya H Baba. Of course nimeziona nyingine sikuzisikiliza, nikaisikiliza ile kwa dakika moja mbili, nikaona mshikaji anazungumzia mambo yale yale tena. Ikanikera kwa sababu nakereka kwa muda mrefu sana kwamba media hazitoi nafasi kwa tasnia hii ili tuweze kuiendeleza. Na mimi nalalamika kwa sababu ni mmoja kati ya, mbali na uasisi, okay, nakubali kila kitu, lakini kuna kwamba naendelea kujitahidi kuisaidia, na ingekuwa mambo yamekaa vizuri zaidi ningewasaidia wengi zaidi ambao wanaomba kusaidiwa, na wa kadhaa katika wengi ni wazuri sana kiasi ambacho unapomdrop mtu ambaye unamwona ana uwezo, lakini kijana anakuandikia bro, mi bado nahitaji msaada, nahitaji kushikwa mkono, anafanya kazi nzuri sana, lakini unamwambia bro, kama ni kwenda studio kukulipia ni kujitolea hela 150,000 laki kwa kiwango fulani cha production, sawa. Na mimi nimefanya hivyo na msanii wangu Nali, tuna nyimbo zaidi ya 20. That's an investment. Kama kila wimbo ni 100,000, hiyo ni milioni 2 tumetumia tayari. Lakini tatizo linakuja kuwa pale ambapo mifumo unayoitarajia ipokee nyimbo, iwe umeanza sio nzuri sana, ziendelee, lakini una improve kadri unavyozidi kwenda, kwa sababu unapewa maoni. Inafika hatua unahisi kama kweli sasa nimefika hatua nzuri, nimefanya vizuri, lakini hakuna mapokezi. Na utasikia huku mtaani tunazungumza, tunasema media wamesikia, lakini washikaji kule wanajifanya wana mute, wanajifanya hawaoni, hawasikii. Tatizo la kwanza. Alafu anapojitokeza msanii kama H Baba, mimi namuita msanii tena, anaelekea kwenye viwango vya ulegend kwa kiwango alichogusa jamii hii. H Baba, H Baba hautapenda, lakini wewe ndio ulikuwa Diamond wa wakati fulani. I don't understand inafika hatua gani wewe badala ya kumheshimu Diamond unamtukana. So ina maana kwamba unawafundisha vijana ambao wanakuja, kwa sababu huu wakati sio wako. Unawafundisha nini exactly? Unawafundisha wawe na dhihaki, wawe na fitna, wawe na chuki, wasipende mtu ambaye ana mafanikio, ambaye ana maendeleo. Mbona wewe umetafuta maendeleo na mafanikio, umefanikiwa. Wewe unataka wangapi tukuchukie? Seriously, niambie ukweli. Wewe unataka sisi tukuchukie au tukuhimize ufanye kazi, uendelee kutuburudisha, labda umekuja tofauti na kivingine yani why ueneze chuki? Why? Hebu niambie wewe, chuki ilikufikisha wapi? H Baba, Mimi ningekuchukia ambaye nilikuwa ni meneja wa vyombo vya habari, tunapokea mziki wako, ningewaambia bwana, huyu jamaa kavu tu anakatakata viuno, hakuna kitu hapa. Wewe ungekuwa uko wapi? Na tungekuwa tuko watu kadhaa wote tunazungumza namna hiyo. Wakati wewe ulibebwa, uliinuliwa, jaribu kukumbuka umetoka wapi na umefika wapi kwa sababu ya watu fulani ambao walikuthamini. Jenga thamani basi na fani. Hiyo ndio ujumbe wangu kwako, na nimekuambia kabisa, ingekuwa street, mwanaume hauna nafasi ya kubwabwaja, ya kufyata. Nimekupa mfano wa DMX, kama wewe ni real dog, we bweka au nguruma, sije kupeleka huko kwa simba ikakuudhi zaidi. Sijui una gele, sijui una wivu, sijui una kitu gani. Inakusaidia wewe nini? Inakusaidia nini? Yaani kwa mfano kama leo siku hii nzuri ya tukufu ya mwezi wa Ramadhani, imekusaidia nini wewe kumchukia yule jamaa? Nini imekusaidia? Imekupa thawabu za namna gani? Imekuletea faida, raha, starehe ya namna gani? Umekula ugali ukawa mtamu zaidi kuliko kawaida. Isija kupenda kwa namna hiyo, unaniangusha. Unataka hiyo lebo ya legend tuweze kukuifuta kutoka kwako, tukuone kwamba wewe ni mtu ambaye unaongea ovyo tu. Ina maana wewe kwamba umejiona kwamba uko juu zaidi ya mashabiki, kwa sababu hii game ina levels zake na mashabiki wanakuangalia, na sisi ambao tulikuwa tuko na wewe, na haswa ambao tulikuwa tuko sehemu ambapo tunasema yes, mpeni airtime huyo mshikaji. Tunavyokuona unafanya namna hii, tunakuona kwamba unatudharau, hauna heshima. Sisi wakubwa zako tunakuangalia na tunakushindwa kukuelewa, kwa sababu tupo bado ndani ya game na unaharibu. Huu ujumbe ukae, ukufikie, ukuingie, na nimekuambia kabisa, nimekupiga mbata. Amka, acha kujidharaulisha, sio wakati wake. Tengeneza mziki, tuendelee kukusupport, tufurahi na wewe. Una mashabiki lukuki kabisa, hata ambao wakiwa wanaangalia ujumbe watakubaliana na mimi, kwa sababu sikutukani hapa na kusema kama mdogo wangu, na kusema kama mtu ambaye nimeshiriki kwenye kukukuza, kukutukuza, kukujenga. Leo nini kimefyatuka kwako leo? Okay, ujumbe wangu hauhusiani tu na maneno ambayo unayasema huko kwa hao wasanii wengine na nini, mara umekaa kwenye kambi moja nini. Mimi pia nimefanya kazi kwa Harmonize, nimefanya kazi juzi kwa Rayvanny. Mimi ndio mfano wa mtu ambaye sina upande wowote, niko katika upande wa maendeleo na ufanisi na kupokea heshima katika utu uzima wangu. 50 years old. Nafanya uzinduzi wa studio ya Rayvanny. Kwa nini Cats kibao vijana wapo? Kwa nini kijana nitafute mimi? Anatafuta kigezo, ana heshima, anakumbuka. Mimi sijui kama nimewahi kumgusa katika maisha, lakini kama mguso wenyewe ilikuwa ni kwamba anatambua kwamba huyu mzee wetu huyu, mzee baba kijana huyu ndo amefanya sisi kweli tuende pale juu. Hautanisikia mimi nawasema hawa wasanii hata siku moja. Hakuna record ya Taji kumsaidia msanii, kwa sababu this is what I made. Nilikuwa najua nimetokea wapi, nilikuwa najua natia heshima wapi, nataka nani anisikilize. Yani nimepata fursa mimi, nimepambana na miamba ya habari nchi hii, nimeacha kazi, nimekwenda Radio Free Africa, nimeenda Clouds, nimekwenda huku na kule, kwa sababu nilikuwa nakuta watu ambao they don't understand my dream, hawaelewi ndoto yangu, hawaelewi niko serious na kitu gani. Unaona bro?
Na huyo ndio Taji Liundi, na hayo ndio amepata nafasi ya kuyazungumza na kushare nasi kupitia Instagram account yake. Of course kazungumza vitu vingi sana. Una maoni gani kuhusiana na hicho ambacho Taji Liundi amekifanya au amekisema kupitia Instagram account yake? Usisahau kuacha maoni yako hapa kwenye sehemu ya comment, lakini pia usisahau kusubscribe pamoja na kubonyeza alama kengele ili kila video ambayo tutaiweka hapa iweze kukufikia kwa haraka. Hii ni Nyuki Media.